Ingiza ile free kick, lakini anakamata Kalamba, anapambana, iko wazo, lakini kama anakataa Rafael Kambi na anatoa kadi ya njano kwa Ibrahim Ajibu Migomba. Sina uhakika kama kuna goli hapa. Ibrahim Ajibu Migomba anakula kadi ya njano, ilipelekwa hii na Miraj Abdallah. Kuna janja janja ilifanyika, ilionekana Ibrahim Ajibu bwana aliona kichwa kifiki, akaona mkono unaweza ukafika. Vinginevyo ilikuwa nafasi nzuri sana kuandika bao, na alikuwa na anticipate kwamba Augustino Sata angeucheza ule mpira, bora atangulize mkono. Hassan Omar Mwaterema. Mwaterema ni dhidi ya wachezaji wawili wa Coastal Union, na anagaga mchezaji wa Coastal Union, ama ameumia kweli au anamshawishi Rafael Kambi kufanya jambo, kwa sababu ana kadi mbili, yani ana kadi moja njano na nyingine nyekundu. Ni kwa ajili ya kutoa adhabu kwa wachezaji ambao wanacheza ndivyo sivyo. Lameck Elias Lawi alikuwa anapambana na mkongwe Hassan Omar Mwaterema, na dhidi yao wawili wote amemkita, amemkanyaga kwenye marejeo ya picha, na kama akijatokea kitu vile, jukwaa kuu, mpira unafuatiliwa. Haya, ni kadi nyekundu imethibitishwa hivyo, imethibitishwa red card kwa Hassan Omar Mwaterema. Ilikuwa ni hakuna namna ambayo angeweza kuepuka kama tu mwamuzi alifanikiwa kuona kilichotokea. Hapana shaka line 2 ndiye amekuwa shahidi namba moja. Haikuonekana kwamba ilikuwa ni bahati mbaya kwa namna alifanya na kwenda nje. Dodoma Jiji anakwenda kucheza pungufu, ilikuwa ni 1 against 2. Alihisi kwamba hapa na shida. Tazama hii kuita bahati mbaya.